Shalom, shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Popote pale mlipo Tanzania na mataifa ya jirani, unaangalia page ya Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook na YouTube, wakati ninakuja live for prophecy confirmation. Dear viewers, thank you so much for watching our page. This is Nabii wa Ishara Tanzania, bringing to you the confirmation of the prophecy which happened at the end of the year 2022. As many knows that I used to prophesy every month, so there is a prophecy of December that I prophesied about the death of the old man, the death of someone in the country of I and R. And many people, they didn't understand what I was meaning. I said that in the world there will be a death, the big death that will happen somewhere, in the name of the country which going with the first name of R and R O and R and I. So what is happening is Italy, Rome, Italy, Rome, Italy. Remember, I said I and R, Rome, Italy. That is what happened. Pope Benedict died at the end of the year as I prophesied. So I'm just bringing to you the prophetic confirmation. Now I'm going to give you the video that I prophesied live in December. God bless you. Mungu abariki sana wote mnaotazama. Ninachokuletea hapa ni kwamba watu wengi hawajui kabisa kwamba Tanzania wanaye nabii wa kibiblia. Wengi hawajui. Na hiyo ndio shida niliyoiona. Watu wanapenda page uzipambe, uziweke page na manjolinjo mengi ndio wafuatilie. Ipo siku Mungu anaweza kaja kanipa taarifa ya siku kuja kunyakua kanisa hapa, na nazungumzia tu kwa mfano, na nikatoa taarifa na watu wasijue. Hii dunia inakokwenda sio kwenyewe. Yaani peji za Nabii wa Ishara Tanzania, watu ilipasa wafuatilie unabii wa kila mwezi bila kukosa. Kwa sababu kuna mambo ninayotabiri yanayowatokea wanadamu, alafu baadaye ndio wanakuja kujuta. Mfano mmoja ni kwamba rubani mmoja alikuja kutoa shukrani kwenye madhabahu yangu baada ya bahati mbaya rubani mwenza kupotea na ndege mwaka ile juzi nilipotabiri habari ya ajali ya ndege ndogo itakwenda kutokea, nayo ikatokea mwezi wa 10 tarehe 18. Na inasikitisha sana kwamba watu ili watazame ni mpaka waone peji imepambwa pambwa, imewekwa vitu vya kushtua shtua. Yani hawatumii tu akili kwamba peji inapokuwa inatoa mambo mazuri, hata kama haijapambwa, ni peji inatakiwa ifuatiliwe kwa sababu kuna mambo muhimu. Yani binadamu wengi ni wajinga kweli kweli. Yani ukiangalia kwenye peji yangu watu wanaofuatilia ni wachache sana. Sasa angalia peji ambayo pengine mtu atasema hivi, labda msanii amemjibu rais. Neno dogo tu, msanii amemjibu Rais Samia. Utasikia watu wamefollow hapo, watu wamelike, wamecomment, maelfu ya watu. Wakisikia kwamba labda kuna mtu amefumaniwa, umati wa watu utaona wana like, wana comment. Huu ni ujinga mkubwa sana ambao wanadamu wameupata. Wanaacha kufuatilia page ambayo inazungumzia hatima ya maisha yao. Yaani binadamu sijui wamelogwa na nani. Binadamu sijui wamelogwa na nani. Ukiangalia page ya unabii mwezi wa 12, nimetabiri mafuriko yameua Kongo. Mafuriko niliyotabiri yameua Kongo, yametokea kule Iringa, yamesomba somba vitu. Nimetabiri mwezi ule wa 12 kuhusu kutrendi kwa mambo ya mahusiano. Ndoa mbili wamekufa, wale walikuwa wamefunga ndoa wakawa wamekufa wakiwa wanakuja wanarudi nyumbani, hata maisha hawajaanza wamekufa. Na wengine walikuwa na bodaboda yao wanandoa pia wawili walikufa pamoja. Nilizungumzia kutrendi kwa ndoa. People they don't understand when I'm prophesying. Watu ni wazembe, wajinga. Yaani hichi kizazi kimekufa. Niwaambie hichi kizazi kimekufa. Sasa angalia nilipotabiri msiba ambao utamuhusu mtu duniani ambaye ni kiongozi ambaye ni mstaafu atakufa, ambaye ana umri mkubwa. Nilielezea kila kitu, umri mkubwa. Nikasema majina ni I na R.
Hakuna kilichofichika. But watu waliofuatilia ni wachache, wanapenda peji zipambwe. Huo ni ujinga, na mimi sitazipamba peji zangu. Mtakoma wenyewe na maisha yenu. Tuende kwenye unabii niliotabiri. Mimi nitamaliza kazi yangu duniani, mtabaki na uzembe wenu na ujinga wenu wa kupenda kufuatilia mapeji yaliyopambwa mpaka peji liwekwe sijui nini hivi mapambo gani, kana kwamba vile sauti ya msikii. Kwani mtu akisema sauti tu akitabiri huwezi kusikia? Mpaka peji ipambwe iwekwe nini vikorokoro gani? Sintaweka mapambo mnayoyataka na mtapigika kweli kweli. Manake huwa natabiri mpaka na majina ya watu, lakini watu hawaelewi. Kuna mmoja nilitabiri kwa habari ya majina, then akafanya uzembe, hakuangalia. Shule yake ikaungua. Baada ya kuungua alikuwa na jina D. Shule yake huko Dar es Salaam ikaungua. Ndio eti ananitafuta, wakati unabii aliuona uliposema majina D watakwenda kupata hasara. Shule imeungua, ndio ananitafuta. Yaani sijui hawa watu, hiki ni kizazi kama Yesu alivyosema. Kizazi hiki ni kama kimefananishwa na mtu ambaye anapiga ngoma sokoni lakini kucheza hawachezi. Ole wenu katika maisha haya tulionayo na tunakoelekea. Sasa hebu tuende kwenye unabii usikie nilitabiri vipi kuhusu tukio hilo la msiba wa Papa Benedict. Let's go kwenye prophecy. Prophecy hiyo hapo. Unabii ulikuwa ni huu. Angalia. Unabii wa Disemba hapo, the prophet of the prophecy of December 2022. Ilikuwa, it was when I prophesied about the death, which directly it was concerning to this death of Pope. Unabii wa Disemba, majanga, msiba, ajali na mafuriko. Unaweza ukaona hapo kwenye ukurasa wangu wa YouTube hapo. YouTube. Hebu tuone komenti za watu wawili hapa. Huyo alisema, nakubaliana na wewe mtumishi wa Bwana, vifo vimekuwa vingi mno vya kila aina, kuonekana kwa watu wanyonge kama sisi, magonjwa sijui nini. Ametoa unani wake mzuri tu. Haya hapa nasema, huyu hapa alikuwa anaomba niombe. Je, nabii, mfano ukitabiri jambo baya linakuja, huwezi kuomba lisitokee? Mimi kwa ufahamu wangu nilifikiri Mungu akionyesha kuna hatari au jambo baya anataka tuombe ili lisitokee. Unaona alivyojichanganya huyu. Angalia anavyosema. Kwa mfano umeonyeshwa jambo baya, je, huwezi kuomba ili lisitokee? Mimi ninaamini Mungu akionyesha anataka tuombe. Umeona sentensi yake? Yaani sentensi yake inasema hivi, niombe mimi ninayetabiri. Hajui ninapotabiri manake ni Mungu anaongea. Unaona ujinga huo? Wakati kisiki kimti kinaongea na Musa, hakikuwa ni kimti, ilikuwa ni Mungu anaongea. Nabii wa ishara anapotoa unabii ni Mungu anaongea. Sasa eti anamtaka Mungu mwenyewe aombe. Yaani Mungu mwenyewe atoe unabii, afu yeye mwenyewe aseme hautatokea, napinga. Hivi ni vituko vya hali ya juu. Lakini sentensi yake inasema Mungu anapoongea anataka sisi tuombe. Cha kushangaza ananiambia niombe mimi ambaye ndio Mungu ananitumia kusema. Badala aseme kwamba hivi, nabii, kwa hiyo tuombe, yeye anasema eti niombe, wakati mimi ninapoongea unabii manake ni Mungu anaongea. Alafu anataka mimi tena niombe. Alafu anamalizia sentensi yake kwamba najua mimi Mungu anaposema anataka tuombe. Sasa cha kushangaza, badala aseme hivi, nabii, kwa vile umetabiri sasa manake tuombeje? Kwa sababu yani mimi mwenyewe nitabiri, jamani kutatokea ajali, lakini napinga ajali itatokea, si nitaonekana mwenda wazimu? Yaani mimi mwenyewe nitabiri alafu nipinge. Sikilizeni, Biblia inazungumza nabii atahukumiwa tu ikiwa hatatoa ujumbe aliopewa na Mungu. Hahukumiwi kwa sababu ya kutokuombea. Hiyo ndio jinsi utaratibu ulivyo. Siwezi kutabiri mwenyewe Mungu aseme kupitia mimi alafu mimi mwenyewe tena nipingane na unabii. Nitakuwa nimechanganyikiwa, sio uzima huo. Sio uzima kabisa.
Mkubwa ni kama mstaafu.
Nani ambaye alikuwa tena anaona unabii afu anaomba? Mliona Yona alivyoomba akawa anaomba tena?
Sio lazima uwe mkubwa sana,
Mliona Elisha akishatabiri afu anaomba tena usitokee? Mliona Isaya akitabiri afu anasema hayatatokea nimeomba?
Hebu kuweni na akili watu wa Mungu. Kuweni na akili. Okay? Hebu twende hapa. Twende sasa. Twende. Twende. Twende.
Yenye majina ya herufi hizo na mikoa ama nchi yenye herufi hizo za majina, basi mjue kuna moto, kuna mambo ya maandamano ya vikao, migogoro ya
Maandamano, vikao ya migogoro. IR.
Sikiliza.
Maandamano dhidi ya zinaonekana, UK pia zinaonekana. Yaani Ulaya na Marekani wanaweza mambo yatasikika sana, yatatrend sana.
Hii hapo. Sikilizeni.
Sababu mimi unajua naziona taarifa za habari za mwaka, za mwezi unaokuja wote. Yaani taarifa za habari kubwa kubwa ndio hizi nazisoma, zinaanza kusoma.
Nitasogeza karibu ili muweze kusikia sauti vizuri.
Ndio hizo. Pia mataifa haya kuna maombolezo lakini ya wakuu wenye majina lakini umri wao umeenda. Habari za kimataifa pia.
Mnasikia?
Umri umeenda. Wana umri mkubwa. Ila ni viongozi katika masuala ya uongozi.
Narudia tena ili nikuonyeshe nilichokuwa nasema hapo. Listen.
Wanahusika katika masuala ya uongozi.
Kama tulivyosikia.
Mataifa mengine.
Amen, amen. Karibu.
Kwenye mataifa mengine ambayo naona USA kuna ajali. Ni ajali ya nini sasa? Niangalie niwasaidie.
Ha?
Ajali
Sikiliza sauti sasa. Ngoja nikuletee hapa usikilize sauti.
haisomi moja kwa moja ajali ya ndege. Inasoma tu ajali.
Ya. Sikiliza sauti.
Na baadhi ya ajali zenyewe zinazoziona zitaua. USA zinaonekana, UK pia zinaonekana.
Sikiliza. Watu mara nyingi sana hawaelewi ninapokuwa nasema, hawaelewi kabisa.
Yaani Ulaya na Marekani wanaweza kafunga mwaka na matukio ya watu kufariki, lakini kwenye matukio ya ajali, lakini pia ni ajali sio mapigano.
Sikiliza unabii uliomhusu Pope.
Angalau Amerika kunaonekana pia kuna kifo, kuna vifo vitatokea kwa ajili ya ajali ya mapigano, yani ajali ya mapigano ambayo mara nyingi inamaanisha risasi.
Utasikia unabii uliomhusu Pope. Utasikia hapo. Unabii huwa hautoki kwa wazi.
Ya ndio.
Ni mafumbo.
Alafu kuna taifa ambalo ili yani hapa nayaona, kuna mengine niliandika lakini baadaye naona naonyeshwa huku moja kwa moja.
Sikiliza hilo linaloonyeshwa ghafla hilo.
Naonyesha moja kwa moja.
Ghafla.
Na bara la Asia kama vile Indonesia, hebu nifupishe, yaani ikiwemo Indonesia, nchi nyingi sana zenye majina ya I
Jumla. I
ikiwemo na Russia. Yaani mwezi huu
December.
majira yao yanaonyesha uongozi utakuwa na heka heka sana, lakini zinazohusiana na kushughulikia suala la vikao vingi, kutatua mgogoro wa mahusiano ya nchi zao.
Viongozi watakuwa na heka heka.
Sio tu hiyo, kuna mvua nyingi sana kwao watafunga nayo mwaka kwenye mataifa. Lakini pia maandamano yanasoma maandamano pia. IR,
IR Italy, Rome.
maandamano dhidi ya uongozi ikiwemo Russia yatatokea, Ukraine yatatokea.
Including the other countries.
Sio lazima iwe dhidi ya uongozi, inawezekana wakawa wanaandamana wanapinga jambo fulani.
Unaona hapo? I and R. Sasa subiri.
Ukraine, Russia, nchi za Europe huko na nini, yanaonekana maandamano, maji mengi, viongozi kwa ajili ya kutatua migogoro ya mahusiano ya mataifa na makundi fulani.
Europe. Nchi za Europe huko. Wakati naendelea Roho Mtakatifu akafunua hapo, akafunua la papa hapo.
Hayo ndio mambo yatasikika sana, yatatrend sana.
Amina,
Sababu mimi unajua naziona taarifa za habari za mwaka, za mwezi unaokuja wote. Yaani taarifa za habari kubwa kubwa ndio hizi nazisoma
Unaona nilivyosema, ninaona taarifa za habari za mwezi wa kwanza 2023.
ndio hizo. Pia mataifa haya kuna maombolezo lakini ya wakuu wenye majina lakini umri wao umeenda.
Maombolezo. Wakuu
Habari za kimataifa.
wenye majina umri umeenda.
Umri umeenda. Wana umri mkubwa. Ila inasoma ni viongozi wanahusika katika masuala ya uongozi.
Umri mkubwa. Viongozi wanahusika.
amina. Kama tulivyosikia Russia, majina ya I na R, tumepewa taarifa hizo kwenye
Umesikia hapo? Nadhani sasa mnasikia hapo.
Kwenye hii I na R watakumbana na majanga ya kuzima moto pia.
Nimenyongeza hizo.
Utaona.
kwa hiyo miji yenye majina ya hizo na mikoa ama nchi za majina, basi ndio kuna moto na mambo ya
Nimezungumzia hapo mataifa ya Ulaya kwenye majina ya I na R, yani I na R, Kuna msiba watamaliza nao. Nikasema ninaona taarifa za habari za mwezi unaokuja, yani this month, mwezi wa December.
Yote kwa yote, Mungu ni mwaminifu, anaweza kuondoa hayo kwenye haki
I said it was in December that in Europe the nation started by the letter I N R.
tuangalie kidunia.
Somebody with the old age, the old man will die, but he will be a leader.
7
Oh, he was a leader. Let me repeat.
3 7.
Will die and we will start the year with funeral.
Naona saa inasema saa 5 kwa saa 7 kwa saa 4.
Nilisema tutaanza mwaka na msiba.
Haisomi moja kwa moja ajali ya ndege, inasoma tu. Nizungumzie kuna kiongozi wa upande wa kwetu mwezi huu atatumia gharama nyingi sana za fedha, na katika matumizi yake pia atapata taarifa ya kufiwa.
Ehe.
Sio lazima awe mtu wa karibu naye. Yaani kiongozi wa upande huu wa bara, kiongozi wa juu anaonekana, yaani chuki binafsi za watu, kugeukana.
Amen.
Yes.
Nilitaka kujua hapo, nafikiri na wewe unayetutazama kuna kitu umekipata hapo, ili ukiwa unaingia kwenye maombi ujue unapiga wapi huo usaliti.
Hebu turudie kipande hicho usikie vizuri.
Wengine wanaweza kusema usaliti katikati ya viongozi, kumbe kwenye ndoa zetu ndio kuna usaliti mkubwa.
Potelea mbali, wale watakaopewa masikio ya kusikia watasikia kama Roho wa Mungu anavyosema.
Barikiwa sana, zidi kutufuatilia. Nabii, tuelekee mataifa ya jirani sasa. Nabii, kwa mataifa ya jirani hususan Kenya na Uganda na nchi za karibu.
Kwamba naona nini?
Unaona nini kwa mataifa ya jirani, marafiki zetu ambao huwa sana wanatufuatilia kwenye vipindi hivi vya Nabii wa Ishara?
Naona msiba Eritrea, naona msiba Ethiopia. Ni wa kiwango gani sijajua, lakini naona kuna msiba.
Amen.
Tena unagusa viongozi. Ni wenyewe wanakufa ama wanafiwa, lakini unagusa viongozi. Hiyo ni maana niseme.
Amina.
Naona tukio South Africa hapa ninaposema, tukio South Africa mwezi huu ambalo maji yanaonekana, yaani wenyewe ikizidi mpaka mafuriko wataiona mwezi huu.
Watu hawafuatilii,
Malawi.
Amen. Kama ulivyosikia
Zanzibar nafikiri zamani sijazungumzia Zanzibar. Zanzibar, nimalizia Zanzibar. Zanzibar wao kuna msiba wa ghafla. Ni wa nani? Anaweza akawa ni mtu wake wa karibu wa damu, ama akawa ni mmoja kati ya viongozi wake, kwa sababu nimesema kuna viongozi.
mengi amegusiwa kwenye mambo hayo matatu. Kwa hiyo wana maombi wote wa nchi za jirani, hata Tanzania na visiwani, tuzidi kuomba sana sana kwa ajili ya kufunga roho za ajali, mafuriko na vifo vya ghafla.
watu hawafuatilii taarifa, ndio shida iliyopo.
Nabii, natamani kujua majina yale ambayo yatakumbwa na ndoa zao na usaliti. Kwa kweli hilo utanisamehe.
Iliwe mwishoni sana. Ngoja tuende kwenye mataifa mengine.
Amen, amen. Karibu.
Kwenye mataifa mengine ambayo naona USA kuna ajali. Ni ajali ya nini sasa? Niangalie niwasaidie. Ajali haisomi moja kwa moja ajali ya ndege, inasoma tu ajali, na baadhi ya ajali zenyewe zinazoziona zitaua. USA zinaonekana, UK pia zinaonekana.
Sikiliza vizuri.
Yaani Ulaya na Marekani wanaweza kuonekana matukio ya watu kufariki, lakini kwenye matukio ya ajali, lakini pia ni ajali, yes, ni ajali, sio mapigano.
Ilikuwa ni mwezi wa 12 eh?
Angalau Amerika kunaonekana pia kuna vifo vitatokea kwa ajili ya ajali ya mapigano, yani ajali mapigano ambayo mara nyingi inamaanisha risasi.
Hiyo ilikuwa ni Disemba.
Ya ndiyo. Alafu kuna taifa ambalo yaani hapa nayaona, kuna mengine niliandika lakini baadaye naona naonyeshwa huku moja kwa moja. Naonyesha moja kwa moja.
Aha.
Na bara la Asia kama vile Indonesia, hebu nifupishe. Yaani ikiwemo Indonesia, nchi nyingi sana zenye majina ya I
I.
ikiwemo na Russia.
Aha.
Yaani mwezi huu
Including Russia.
majira yao yanaonyesha uongozi utakuwa na heka heka sana, lakini zinazohusiana na kushughulikia suala la vikao vingi, kutatua mgogoro wa mahusiano
Aha. Aha. Aha.
ya nchi zao.
Aha.
Sio tu hiyo, kuna mvua nyingi sana kwao watafunga nayo mwaka kwenye mataifa.
Aha.
Lakini pia maandamano yanasoma maandamano.
Aha. Maandamano ya mazishi hayo pia.
IR,
Aha.
maandamano dhidi ya uongozi ikiwemo Russia yatatokea, Ukraine yatatokea.
Aha. Hapo ni jumla ya mambo yote.
Sio lazima iwe dhidi ya uongozi, inawezekana wakawa wanaandamana wanapinga jambo fulani.
Aha. Aha.
Ukraine, Russia, nchi za Europe huko na nini, yanaonekana maandamano, maji mengi, viongozi kwa ajili ya kutatua migogoro ya mahusiano ya mataifa na makundi fulani.
Aha. Aha. Ulaya huko. Kumbuka Italy iko Ulaya. Italy.
Hayo ndio mambo yatasikika sana, yatatrend sana.
Aha.
Kwa sababu mimi unajua naziona taarifa za habari za mwaka, za mwezi unaokuja wote.
Naona taarifa za habari za mwezi wa kwanza hapo naziona.
Yaani taarifa za habari kubwa kubwa ndio hizi zinazosoma hizi.
Na mnajua taarifa za habari tumeanza nazo ni za msiba.
Pia mataifa hayo kuna maombolezo, lakini ya wakuu wenye majina lakini umri wao umeenda.
Maombolezo. Wakuu wenye umri umeenda.
Habari za kimataifa pia. Umri umeenda.
Umri umeenda.
Wana umri mkubwa. Ila inasoma ni viongozi wanahusika katika masuala ya uongozi.
Umri mkubwa. Ni viongozi ambao watakuwa wanaombolezewa wamekufa.
Kama tulivyosikia, Russia, majina ya R na R.
Sijui kama una mashaka tena kuhusu habari za unabii. Kwanza niwaambieni habari za unabii.
Malizia
Unabii huwa hauzungumzi kama vile wanavyozungumza hawa wapiga dili kwamba nimeona nguo nyekundu umevaa, ni wewe ulikuwa
watakumbana na majanga ya kuzima moto.
Kwa hiyo hii ni majina ya hizo na mikoa ama nchi
umekaa hivi, si umekaa hivi, una kucha nyeupe, sijui ulikuwa nini. Angalia unabii uliotabiriwa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
moto na mambo ya maandamano ya
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana
hapa na pale, lakini yote kwa yote mwaminifu anaweza kuondoa hayo kama ni haki.
na mtoto atakuwa ni wa kiume, jina lake ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Nabii
Sasa angalia jina alilokuja kupewa Yesu alikuwa anaitwa nani? Tofauti ni Yesu. Kwenye unabii kule nasema ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hilo ni jina tu la siri, ni jina la siri Imanueli, yani Mungu na wanadamu. Lakini jina lake ataitwa aliitwa nani? Yesu. Unabii huwa hautafuni kila kitu, unakuelekeza alama muhimu zitakazokufanya ujue kitu kilichosemwa.
Uongozi wa dunia utakuwa
Yaani ukiona nabii ni wa kweli hawezi kusema yani vitu kama vile ni anayekuloga shangazi yako yuko hivi mweupe, ana jicho limepinda, sijui pua yake imeelekea chini.
wale watakuwa ni kama mstaafu ama walio, yaani msiba huo
Sio unabii huo. Huo ni mtu amepewa taarifa kabisa. Unabii ni fumbo.
kubwa sana.
Hata angalia lugha zote za Mungu. Lugha za Mungu huwa hazisemi waziwazi, zinasema kwa mafumbo ili Roho Mtakatifu atafsiri.
Inaonekana unaweza ukatokea miongoni mwa alafu kao, yani
Ndio maana maandiko yanaposema katika Mathayo 23:34 anasema, tazama nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima.
inaonekana kiongozi,
Wenye hekima manake nabii anapotabiri anatabiri kwa mafumbo, mwenye hekima anatafsiri.
inaonekana kama ameshastaafu. Sio kwamba itatokea taifa lolote
Tunaelewana vizuri? Mwenye hekima anatafsiri.
kuna viongozi wanaondoka,
Anatafsiri.
lakini lingine mafuriko.
Tuko pamoja eh?
Yaani jambo kubwa ni maji mengi duniani mwezi.
Kwa hiyo alama za prophetic code za unabii ni kwamba kuna msiba hizo nchi za Ulaya.
Yaani habari mwezi huu.
Tutaanza mwaka, taarifa za mwaka ninaziona, na nikasema taarifa za mwaka ninaziona, kutakuwa na msiba.
Lakini kutatokea watu wengi sana.
Hapo ilikuwa 2022 mwezi wa 12 huo.
Kuachana afu ndio,
Sasa nikasema naona taarifa habari za mwezi unaokuja, yani mwezi wa kwanza huu ambao tupo sasa wa 2023, tutakuwa tunafungua mwaka na kitu nikakizungumza kwamba taifa lenye I na R kunaonekana kuna mzee umri mkubwa kiongozi atakufa, wataomboleza.
unanielewa? Tokea
Miongoni mwa hayo niliyokuwa nimeyasema, I ni Italy ambako papa yupo, R ni Rome, Roma pale.
lakini ikitokea mwezi
Yaani hebu jitahidini kufahamu siri za unabii, mtajua mambo mengi sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Na sasa nataka niwaeleze hapa habari za kanisa, maana nilisema nitaleta unabii wa kanisa mwaka 2023.
kwa sababu yani
Nini kanisa litapitia? Kwanza kanisa litapitia usaliti. Kunaonekana wazi tu kwamba kuna kiongozi duniani ambaye ataleta taabu, ataliletea taabu kanisa. Narudia, ataliletea taabu kanisa. Alafu watu wa kanisa watakuwa katika utulivu na katika hali ya kama vile kuhofia, kwa sababu kuna mambo ambayo ya kunani yatakuwa ya kuhofisha yatakuwa yametokea. Iwe ni kanisa gani, ni kanisa gani, ni kanisa gani, lakini nazungumzia kidunia kwamba ni majira ambayo watu watakuwa katika hali yao ya kiroho ni ya utulivu, lakini ikiwa ndani yake pia ina hali ya kusikia habari za kutia hofu, kama vile uonevu fulani kwenye imani ya Kikristo kwenye maeneo fulani ya dunia, uonevu kwenye maeneo fulani ya dunia. Nadhani unaweza ukanifahamu vizuri, na nadhani huenda ikawa huko bara la Asia kukatokea mambo kama hayo, kwa sababu ndio inasoma wao watakuwa majira ya nyoka, na nyoka ndio mchokozi sana kwa kanisa. Maana kanisa ni Hawa. Kanisa ni mnafahamu kifumbo, kanisa linatafsiriwa kama mke kwa Mungu. Mungu haoi, lakini fumbo la kinabii ndio tunawaambia mwe mnaelewa mafumbo ya kinabii, sio kila kinachosemwa kinatafsiriwa kwenye mwili. Maana yake kanisa ni linatafsiriwa na mke. Sasa ni majira ya mabara mengi itakuwa ni majira ya nyoka. Yaani mfano Amerika, majira ya nyoka ambayo huwa inaonekana ni mapigano, kama nilivyotabiri kwenye unabii, yatakuwa ni majira ya mapigano, majina ya A, angalia Afrika, Asia, Amerika, si unaweza ukaona Amerika yote hayo, Australia, unaweza ukaona majina yao yote yanaanziwa na A ambayo inatengeneza kwamba ni majira ya persecution kwa watu waliomwamini Yesu. Kwa hiyo ina maana jambo kubwa litakalo trend, siwapi tu kodi zile kodi za kujua kwamba kwa nini umejua hivyo. Mungu ndio ananifunulia sasa hivyo. Kwa hiyo mataifa mengi yatakuwa na hekaheka ya kujaribu kuzuia adui anachotaka kufanya kwa kanisa kama jinsi ilivyo. Na makanisa yatakayofesi matatizo katika mwaka huu, makanisa yatakayofesi shida, nilishagusia gusia majina ya kawaida, lakini unaweza mkaomba kama kanisa lenu lina majina AJS, mtafesi persecution, mateso ya kiimani kwenye hilo kanisa au dhehebu lenu. Lakini pia kama mtakuwa mna majina U, L na C, kanisa lenu linaanzwa kama vile unaweza kusema labda C, S, C, C, L, U, basi mtafesi pia msiba, mtafiwa na viongozi wenu katika dhehebu lenu, dhehebu lenu, dhehebu lenu, dhehebu lenu. Yes. Kuna kanisa ambalo linaanziwa na A kama inaitwa Anglican. Duniani wao watafiwa na kiongozi wao mwenye jina mkubwa mkubwa. Sitaki afe, nasema nimeona hivyo. Atakuwa ameugua, lakini yuko katika kuugua sasa ama ataugua. Anglican Church mtafiwa, mtafiwa, mtafiwa. Alafu kanisa la Roma wao mwaka huu watakuwa katika msuguano, yani Pope aliyopo sasa, Pope Francis nadhani atakuwa katika msuguano, ataanza kuletewa upinzani mkubwa, yani atakuwa anaanza kuletewa usaliti, kusalitiwa, usaliti. Kanisa la Rome wao watapitia hayo duniani, watapitia hayo duniani, right? Hayo ndio watakayopitia. Yes. Na kumbuka nasema kwa uhakika ninachokijua. Hayo ndio itakao taarifa za kanisa la Roma. Wao watakuwa wanasikia msuguano baina ya viongozi kwa viongozi wakisalitiana, usaliti, wakisalitiana. Roma watasalitiana. Anglican wao watakuwa wanampoteza kiongozi wao, na atakuwa ni mtu ambaye amepata mateso kidogo ya magonjwa, ya ugonjwa, atakuwa na fariki. Lakini makanisa gani makubwa duniani? Makanisa gani makubwa duniani ambayo kuna jambo la kuombea? Mengine mengi kama nilivyosema ni CLU. Sijajua ni kama kanisa gani ya ULU, sijajua, wao wenyewe watakuwa nafahamu. Sijajua kanisa linaloanziwa na C, sijui ni lipi, L sielewi, lakini nimewasaidia tu kwamba Mtafiwa, mtakuwa na msiba katika uongozi wenu wa kanisa. Wengine wote watakuwa tu wanapitia mambo ya kawaida ambayo wanatakiwa washughulike nayo, wapambane nayo mpaka yatakapokuwa yamefikia panapofaa. Lakini la mwisho ni wale wenye majina kama kanisa yenye majina kama nini, wenye majina kama nini, wenye majina G, G, P, Y, G, P, Y. Wao watakuwa na mgogoro wa viongozi wao na watakuwa wanapata viongozi wapya. GPY watakuwa wanapata viongozi wapya. Wenye makanisa yenye majina hayo watakuwa wanapata viongozi wapya. Mungu awabariki sana. Naondoka hewani. Ni nabii wako, rafiki yako, baba yako wa kiroho. Mungu awabariki sana mnaosimama na huduma hii kupitia grupu letu la Nabii wa Ishara Partners na kupata unabii moja kwa moja bila kuwa na shida yoyote. Mbarikiwe, na nakaribisha watu wote waungwana wanaopenda kusimama na Mungu, kuomba, kujiunga, kuchangia kila mwezi na uweze kuingizwa kwenye grupu la Nabii wa Ishara Tanzania ili uone mabadiliko makubwa ya kinabii kwenye maisha yako, kazi zako, familia yako, mwenendo wako wa maisha. Kwa wewe unayotaka kujua mwaka huu kuna mambo gani kwenye maisha yako, ndoa yako, kazi yako, uongozi wako, niwe viongozi wakubwa ama wadogo, ukitaka ujue kitakachokupata mwaka huu, wewe piga tu simu 0715 64 51 50, utakutana na mimi Nabii wa Ishara Tanzania, nitakuelekeza cha kufanya, uandae sadaka yako, then utapata kujua kila kitu. Neymar, share kwa wingi sana hii video, ni ya muhimu sana. Barikiwe sana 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 na kuona Neymar, wewe nakuita ni mtangazaji wangu. Ngoja ofisi ikue, huenda ukashangaa ukawa mtangazaji wa ofisi yangu huko. Barikiwe sana huko uliko. Na nakumbuka ahadi yako nitakuja kuitekeleza siku moja, saa itafika. Lakini ukiweza kufika Dar es Salaam Mbezi, tutakutana hapa Mbezi na Mungu atakupa neema. Barikiwe wote mnaonifuatilia na mnaochangia. Mbarikiwe watu ambao mmenitumia sadaka kutoka Kenya leo. Kwa kweli mbarikiwe sana na kunipigia kabisa. Kuna watu wana bidii sana. Asubuhi ya leo sadaka kutoka Kenya. Bwana wabariki sana na wainue mwaka mzima. Amen.